Hivi unajua mwanangu, nimekuwa nikitafakari juu ya mstari Mtume Paulo ameandika kwa Wagalatia sura ya 6 ule mstari wa 9.
Ndio. Ndio.
Ama ameandika hivi, anasema lakini tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Zimia moyo. Ndio.
Tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Mioyo. Ndio, ndio, ndio.
Sasa nikawa nawaza, kwani Paulo mpaka anaandika hivi tutavuna tusipozimia roho, ina maana kutenda wema kunaweza kukasababisha ukazimia roho?
Inawezekana.
Kuna nini kinachoweza kufanya mpaka uzimie roho? Penye kutenda mambo mazuri mema tu uzimie roho?
Inawezekana.
Bwana, kumbe kweli bwana, kumbe usipokuwa makini, matendo mema yana gharama.
Ndio. Sana.
Kuwatendea watu mambo mazuri kuna gharama, kuna gharama. Usipokuwa mvumilivu, usipokuwa na msaada wa Mungu, yaani Mungu atusaidie, unaweza ukazimia roho hata ukafa.
Na ukamkosea Mungu.
Si kuzimia tu, unaweza hata ukafa. Kwa sababu gani? Kuna mambo yanakatisha tamaa, kuna vita.
Ndio, ndio.
Sasa kumbe, halafu nikaangalia umo kwenye Biblia, kumbe kuna mfano unafanana bwana. Hii ni Agano Jipya. Paulo anasema tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake.
Ndio, ndio, ndio.
Maana yake tunaweza ukafika wakati wa mavuno usivune kama ulizimia. Sasa lakini kwenye Agano la Kale kuna mtu alikutana na changamoto katika kutenda mema. Yule alikuwa nani? Alikuwa
Sija kama sio Daudi.
Daudi. Alikuwa Mfalme Daudi.
Ndio, ndio.
Mfalme Daudi siku zile ambavyo alikuwa yuko vizuri na mfalme mwenzake, wameishi vizuri, wamepatana, wametendeana mema. Sasa akafa yule mwenzake.
Ndio, ndio.
Alipokufa yule mwenzake, hii habari iko wapi pale?
Pale Samueli wa pili. Samueli wa pili kuanzia ule mstari wa 10.
Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 10.
Sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Unaanza pale mwanzo, endeleaga.
Unashuka, unashuka, unashuka.
Samueli wa pili sura ya 10, unaanza pale mwanzoni.
10 kuanzia 1.
Sasa Mfalme Daudi yule mwenzake amekufa, akatawala mtoto wake.
Ndio.
Yule mtoto wake anaitwa Hanuni.
Hanuni.
Hanuni. Sasa Mfalme Daudi akasema, sasa kwa sababu yule mwenzangu tumeishi vizuri, tumetendeana mema, alikuwa mwenzangu mzuri, nitalipa fadhila kwa huyu mtoto wake anayebadili sasa.
Ndio.
Sikatuma watumishi wake. Watumishi wangu, nendeni kwa Hanuni mkamwone. Ni kama sasa kwanza mahusiano, ili hata yule labda wewe wanapatana, ili amtendee mema sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Na Daudi alikuwa vizuri kwa sababu aliwahi kumfanyia mazuri hata Mefibosheti.
Ya.
Hata Mefibosheti aliwahi kutendewa mazuri. Sasa akawa nani, kazi yetu na yenyewe inachelewa hapa. Sasa ameamua amfanyie hivyo vizuri, akatuma watumishi wake, nendeni kwanza mchukue zawadi za lambilambi, wakampe pole ya lambilambi yule mfalme huyu mfalme mpya kwa kufiwa na baba yake.
Ndio.
Huyu Hanuni amefiwa na baba yake, mkampe pole, mjulie hali, ili mahusiano sasa yaanze pale. Si wakafika sasa.
Ndio.
Walipofika kule, badala wapokelewe vizuri, wamepokelewa wakaeleza, tumekuja kutoa kukusalimia na kukufariji kwa kifo cha baba yako. Yule inaonyesha mwanzoni hakushtuka Hanuni. Sasa si wapo wale wafanyakazi wenzake, watumishi wake sasa, wapambe wake, watumishi wake, wakasema hivi, unajua hao watu wakauliza wametoka hapa?
Wale wapambe wenzake. Aha. Ndio.
Sasa wametoka ni watumishi wa Mfalme Daudi. Wamekuja kufanya nini? Hawa wamekuja kuniona na kunipa pole, kunifariji kwa ajili ya kifo cha babangu.
Ndio. Kunifariji.
Wale wakasema, unafikiri ni hivi? Watu siku hizi wajanja, sijapata kuona hivi. Huyo hapo, huyo atakuwa hana nia nzuri na wewe. Huyo atakuwa anataka tu, anajifanya anakuja kukufariji, ametuma watu wa kufariji, amewatuma wapeleleze hii nchi.
Wapeleleze nchi wakiijua.
Hawa watakuwa madhara kwetu, watakuwa shida tu hawa, watakuja kutuletea madhara kwenye nchi yetu. Kwa hiyo wale watumishi wa Hanuni walichokifanya sasa,
Ndio.
Wakawakamata bwana.
Acha we.
Wakawakamata wale wa nani? Hawa waliotumwa, Watumishi wa Daudi.
watumishi wa Daudi.
Wakawakamata. Walipowakamata wakawafanya nini?
ndio
Wakaamua waliwafanyia vituko.
Waliwafanyia nini?
We, sinakwambia. Wakafanyaje? Wakawanyoa ndevu. Wakanyoa ndevu upande mmoja.
Ndevu
Wakawanyoa ndevu wote wale waliotumwa, wakanyolewa ndevu upande mmoja mmoja. Si wakawachana na suruali. Biblia nasema mpaka matakoni.
Afu wanaume wazima.
Wanaume wazima wanachaniwa suruali mpaka matakoni. Sasa wakawaacha waende warudi. Wameenda wakarudi sasa kwa mfalme wao Daudi.
Ndio.
Yako mambo yaliendelea. Sasa nisifike huko kwa sababu gani? Mimi nataka nione hii gharama unaonyaje mwenzangu?
Hii ni nzito. Kama umewaza ukamfanyie mtu wema, unafika na kunyoa upande. Na ishi hapo anakuchania suruali.
Tena na suruali kabisa. Mtu amekusudia amtendee mambo mazuri, ana nia nzuri. Kufika kule tayari mambo yanageuka.
ndio
Sasa Paulo ndo maana anasema tusichoke kutenda mema. Hivi kuna uvumilivu unahitajika sana.
Sana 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 sana.
Unapomsaidia mtu kuna uvumilivu unahitajika.
Wage na moyo wa kuvumilia.
Hata siku za leo hivi unaweza ukaona wewe umekuja kunisaidia kazi yangu hapa. Halafu baadaye watu wanasema alikuja saa Pita kukusaidia pale shambani. Sasa alikuja kunisaidia. Wanasema unafikiri yaani yule alikuwa anakuja aangalie angalie vitunguu vyako ili aje akuibie.
Akuibie baadaye. Kwa hiyo siku kiamka ukikuta vimeibiwa usianze kutafuta mtu kwa sababu
yule hakuwa na nia nzuri. Saa zingine unajitoa hadi unagharimia, nakwambia. Unagharimia ili kwamba umsaidie mwingine, lakini kitakachobadilika nakwambia.
Ndio ndio.
Matokeo yatakayokuja yanageuka kabisa. Mtu anaweza kugharimia hata uhudumie, uuguze, umsaidie, anakuja kugeuka anasema kwani si mchawi yeye mwenyewe? Yaani usione alivyokuwa anajitahidi anauguza pale, ndio yeye mwenyewe ameloga.
Ndio.
Saa zingine unakuta kwamba amejitahidi, amemsomesha huyu mwanafunzi, somesha mpaka asome, anakuja kugeuka baadaye anasema alikuwa ananisomesha, si alikuwa tu ana maana zake tu.
Ndio.
Unaweza ukajitahidi mjengee hata mtu nyumba. Nasema alikuwa na mambo yake. Alikuwa na mambo yake tu huyo, sio asinge unafikiri angedirikije wewe akujengee nyumba?
Kuna kitu alikuwa anatafuta.
Alikuwa anatafuta kitu. Hatukatai kweli kuna watu wenye nia mbaya duniani.
Ndio.
Wako watu wana nia mbaya na mambo yetu. Wana nia mbaya sana. Lakini sio kila mtu. Sio kila mtu ana nia mbaya. Labda yule Hanuni alitakiwa pamoja na kuambiwa na wenzake, yeye mwenyewe achunguze, ajipatie ufasaha.
Asikubali fasta fasta. Achunguze kwanza, aone swala likoje.
Umeona madhara ya wapambe inavyokuwa?
Ni hatari, ni hatari.
Madhara ya washauri, hata ushauri wa kupima. Kweli mtu anaweza kuwa amekushauri jambo lingine zuri tu, siku mbili tatu huko nyuma amekushauri vizuri.
Ndio.
Lakini uwe makini hata hivyo kila siku kupima ushauri wanaotoa. Kwa maana hiyo huyu Hanuni alikosa hata yale mazuri ambayo Daudi angeweza kumfanyia.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Akayakosa. Kwa sababu gani? Amesikiliza hawa wanaomshauri yeye hawa. Kwa hiyo akakosa hata ule msaada mzuri bwana. Kwa hiyo lakini tuna mambo mengi ya kujifunza hayo.
Ndio, ndio, ndio.
Tuna mambo mengi ya kujifunza. Sijui watakuwa walijisikiaje wale waliochaniwa suruali zao.
Walijisikia vibaya. Ujue kumchania mtu suruali alafu ni mzima. Mtu mzima kabisa unamchania kuanzia chini mpaka juu. Ni mbaya. Hata kama ni mimi ningejisikia vibaya sana. Ningejisikia vibaya.
Kuna watu wengi pia wametendewa vitendo vibaya kwa ajili ya mambo kama hayo. Amesaidia kwa nia nzuri, baadaye anatendewa vitendo vibaya.
Ndio, ndio.
Mungu atusaidie sana kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni vizuri tujitafakari.
Ndio, ndio.
Sisi hapa, lakini hata we mwenzangu naye nisikiliza. Saa zingine ulisikiliza watu wakakudanganya ukakosa hata mambo mazuri ambayo pengine Mungu ameweka hatima yako kwa hao unaodhani pengine unawatafsiri tofauti. Tafsiri zetu zinakaeje? Mungu atusaidie tuwe na tafsiri nzuri.
Ndio.
Sisi ambao tunadhani kwamba kuna watu wanatutendea mambo. Kuna mambo makuu mawili ya kujifunza. Wewe unayotendewa jambo, Usidanganyike, hebu uwe na tafsiri nzuri. Kweli kuna dhana mbaya, kuna wengine wanatutendea mambo kwa makusudi mabaya, lakini sio wote.
Ndio.
Saa zingine umedanganywa tu na watu tukakosa mambo mazuri. Lakini upande wa pili, sisi tunaotenda mema, ikiwa wewe uko miongoni mwa wanaotendea mema watu, usichoke kama Paulo anavyosema. Usijali kwamba umetendewa, umenyolewa ndevu upande mmoja, watu wako uliowatuma wamenyolewa ndevu, au watu wako uliowatuma wamechaniwa suruali. Usichoke kwamba kama ni hivi mambo yanakuja, unakuja ukachaniwa suruali, basi mimi sitachaniwa suruali, sitasaidia watu tena. Kuna wengine hawatafikia mwisho kupata uzima wa milele kwa sababu watakuwa wamekatishwa tamaa.
Ndio.
Na wale waliochana suruali zao na wale walionyoa ndevu zao hawatafika mbinguni. Jamani, hatutafika. Lolote unalofikiri unalo jema la kutenda, tenda bila kuchoka. Haijalishi kuna vikwazo, haijalishi kuna changamoto, haijalishi wanakutafsiri tofauti. Wewe tenda kile unachoona Mungu amekutuma ukitende. Kila lililo jema lina changamoto zake. Mungu akusaidie. Hebu niombe na wewe uliokata tamaa kutenda mema. Bwana Yesu, asante kwa kuwa umetuweka tunahitajiana. Ninahitaji mimi na wahitaji wenzangu wanitendee mema, lakini hata wao wanahitaji matendo yangu mema kwa ajili yao. Ninakuomba Mungu wa mbinguni utusaidie kusaidiana kwa nia njema. Utusaidie Mungu wetu, tafsiri zetu zikae vizuri pale tunapopokea msaada na watu wema wanaokusudia kutusaidia. Lakini utusaidie tunapotoa msaada kwa wengine, tusikate tamaa, tusizimie roho, ili tufikie kuvuna kwa wakati wake. Ujapo tuvune mavuno, tutakapoingia katika ufalme wako tuvune mavuno ya mambo mema tuliyoyatenda. Utusikie Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba hivi. Amen.
Amina, amina.